Makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa UVCCM Tabia Mwita amewataka vijana kuacha makundi katika chama, na kama wanaona kuna viongozi wanaokiuka misingi na taratibu za chama, hatua zinazofaa zichukuliwe.
Suala la mashirikiano, suala la nidhamu, suala la upendo, suala la kuvumiliana katika chama chetu ni suala la muhimu na la msingi. Tunaweza kuwa na mipango mizuri, tunaweza kuwa na mikakati mizuri, tunaweza kuwa na maono makubwa baina yetu, lakini haswa viongozi sisi wa chama tusipokuwa na mashirikiano, tukianza kubezana mmoja mmoja, ukiona mwenyekiti au kiongozi wako anafanya zuri ukachukizwa, ukaanza kumbomoa, hakikisha hapo unakwenda kukibomoa chama. Sitarajii kwa Songea mjini kama tatizo hili litajitokeza. Natarajia Songea mjini hivi nilivyoikuta izidi kuendelea kuimarika ili CCM iweze kushinda kila hatua ya uchaguzi inapofikia.
Aidha, Bi Tabia Mwita ameongeza kuwa viongozi wa kata, vijiji mpaka matawi wawe mabalozi wa kuhakikisha taarifa sahihi za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi zinawafikia wananchi ili kukijengea chama mizizi ya kufanya vyema kwenye chaguzi mbalimbali.
Kijani ije kwenye wilaya, iende kwenye kata, ishuke kwenye matawi, hatimaye mitaa yote, kwa lengo la kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo vijana wenzangu, tusiishie hapa kwenye wilaya. Tukiondoka hapa, wenye viti wa kata mmesimamishwa, tumekuoneni kwa niaba yenu, muyabebe haya, mukafanye wilaya zenu ziwe za kata zenu ziwe za kijani, ili tujiandae kuhakikisha tunapata wanachama wengi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunapozungumza tutashinda, tutashinda, lakini kama hatushuki chini ambako kuna wananchi wengi, ushindi unaweza ukawa wa mashaka. Ndio mwaka wa kwenda kuumaliza kitu kinachoitwa upinzani Tanzania. Nguvu tunazo kama vijana, nia tunayo, uwezo tunao, hatuna sababu Tanzania tusimalize upinzani tukabaki na chama chetu kama wanavyofanya CPC ya China. Wameamua kumchagua mwenyekiti wao awe ndio mwenyekiti wa maisha. Akipoteza uhai aje mwingine tu, lakini wa chama kile kile, kwa sababu chama kimefanya makubwa. Kwa hiyo na sisi kwa sababu chama chetu kinafanya makubwa, basi lazima tutengeneze mazingira ya kuhakikisha tunaua upinzani kabisa.
Awali akiwahutubia vijana wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Songea katika uzinduzi wa kampeni ya Songea ya Kijani, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea Hamisi Abdalla Ali amesema ana imani na vijana na vijana ndio wanaofanya kazi.
Wanayafanya mambo makubwa sana. Lakini hata hizi sifa tunazompa Mzee Magufuli, jamani, ukianzisha kampuni yako ya usafirishaji na mabasi, msifikiri wanajaa abiria kwa sababu ya dereva tu mzuri pamoja na kondakta na lugha nzuri kwa abiria. Daktari Magufuli washauri wake ndo hawa.
Nao wenye viti wa Umoja wa Vijana wa CCM kutoka mikoa jirani na Ruvuma wamewataka vijana kuchagua viongozi kutokana na uwezo wao na sio vijizawadi vya wakati wa uchaguzi.
Kupokea bahasha vitu vidogo, tutateseka ndani ya miaka mingapi? Sasa kwa nini uteseke kwa ajili ya miaka 5? Kwa sababu huyu aliyechukua bahasha yake atatumia muda huo ndani ya miaka 5 kurudisha bahasha yake. Uongo kweli? Kwa sisi Makete tunaahidi vijiji 93 na vitongoji 412 vyote vinakwenda CCM.
Hatuna jambo la kumlipa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge wetu wanaotokana na CCM, madiwani wetu wanaotokana na CCM, tunachotakiwa kuwasaidia kuwapa wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Inaitwa Ruvuma TV Online. Kazi yetu ni kuhakikisha unapata info pale zinapotokea. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Kikubwa usisahau kulike, kushare na kusubscribe, lakini pita pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Ruvuma TV Online.